Niaje niaje watu wangu, huku mko poa eh? Imekuwa zido kiasi kiasi eh? Jakuwa rahisi hii, tulisema hakuna yenye inakuja rahisi, si ndio? Lazima tutengeneze hii mwili ikae poa maze, ama vipi? Yeah. Na mimi nimekuwa nikipiga zido nikamalizia eh? Ile bag yangu ya kawaida ikaniuma mazee, ile ya kusema patia wasee kama mawaidha mazee, na nasemanga I'm not perfect, I'm imperfect in a million ways, but ile moja yenye naweza fanya poa, acha nifanye. Na mimi na believe kushare positivity stories is the one thing that God alinipatia na nataka kuifanya to the fullest, to the best of my ability, na nahope itatouch mtu mmoja tu mazee. Nikibadilisha thought process na life ya mtu mmoja afikirie positive, mi nimefika, nimeachieve mazee. Una believe hiyo ndo nimepewa mazee, ndio leo Leo nataka kubonga story inaitwa Kikulacho Ki Nguoni Mwako eh? Yaani hiyo kitu nakuwasha haiko huko, haiko huko, iko tu hapo hivyo na wewe. Na hapa hivi mazee, kuongea tu juu ya life mazee. Life siku hizi mazee ni tricky sana eh, uko na mabeste eh, uko na famo eh, uko na wale unaita bestie bestie eh, na wale unaita bro eh, na wale unaita blood, lakini hapo ndani mazee, chunguza sana, chunguza sana mazee, kikulacho kiko tu hapo hivyo, haitoki mbali. Kabla niendelee, please subscribe eh, like pages zetu za social media Alafu comment mazee, share, tupatie mawaidha, na tuta appreciate sana tukiget advice yako eh, na comment zako. Unaweza tuambia tubonge juu ya nini pia. Sawa, kikulacho ki nguoni mwako. Nakupatia example moja mbili hivi. Acha tuanze na moja yenye saizi I think kila mtu kwa dunia anajua. Kuna huyu footballer famous sana eh? Msee amefika the heights of football basically, acha tuseme hivyo. Juzi kuna story ilitokea mazee, yeye na brother yake wameletana juu. Mara mmoja anasema oh, huyu msee alijaribu kunipiga blackmail. Oh, huyu mwingine akasema ah, huyu msee ni msee wa waganga eh, na imekuwa mbaya, imekuwa mbaya, imetaja pia mafootballer wengine kwa hiyo story, na yani mpaka sasa kuna story ya police protection eh, sijui nini eh, mwingine amefungwa. Imagine, na ni damu, damu yako maze, damu yako inakumess man. Hizo ni gani maze eh? Damu yako inakumess. Nani angefikiria? Ukiangalia ma social mazee, ma picha zimepigwa huku hivi haziwezani, ma video pale Insta hazijuani. Unaweza sema man, hii ndio the perfect family. Lakini sasa ona hii scandal imetokea eh? Wamekulana tu hapo ndani wenyewe kwa wenyewe kwa wenyewe. Ni sad but ni true. Kikulacho eh? Kikulacho ki nguoni mwako. Taka kwa story nyingine pia ilikuwa hapa mtaani a few years ago eh, na ni story sad sana though ili change eventually, lakini nitaka tu kuwashow venye kikulacho ki nguoni mwako. Kuna mse alikosana na wife yake hapa mtaani, alikosana na wife yake, alafu kwa hiyo harakati ya unajua saa venye ati vengeance saa mse amejam na wewe, anasemanga ati hakuna kitu mbaya kama a woman scorned. So wife yake juu alikuwa amejam na yeye, akaenda akatumia mtoi wao kwenda kwa makarao ni aje, ubudangu alinirape, ubudangu alinirape.
Huyu mzee akashikwa, akafungwa, akakaa jela miaka kadhaa.
Shutterstock Music.
Then I think huyu mzee venye siku hizi pia reforms kwa prison, akaget chance ya kuongelesha media na akasema, mazee, mimi niliaccusiwa hii story, si ukweli, eh? And one of the more famous journalists, akaamua kufuatilia hiyo story, akaimake ikuwe story yake.
Shutterstock Music.
Akaenda akatafuta huyu dem, ameniaje, nimebonga na budako na amesema yenyewe hii story si kweli, hebu tuambie ukweli ya hii story man. Imagine mtoi akachange hiyo statement akasema, by the way, ni ukweli, budak ni rape, ni mother aliniambia niseme hiyo story.
Shutterstock Music.
Mazee, sad aje,
Shutterstock Music.
sad sana. Kikulacho mazee. Sasa eventually hata huyu mtoi akakuja akameet na father yake na akamexplain hiyo story venye kuliendanga, na court ikaamua mazee ku release huyu mzae at the end of the day. Lakini how sad man, how sad that mtoi wake alimuaccuse juu ya vengeance mother yake alikuwa nayo kwake.
Shutterstock Music.
Kikulacho ki nguoni mwako. Lakini nataka kuwashow tu ni sisemi usitrust familia yako, usitrust mabeste wako, lakini wajue kwamba wako na nia poa towards you, na inafaa kuwa vice versa pia, unafaa kuwa na nia poa towards them.
Shutterstock Music. Shutterstock Music.
Lakini wase wenye unaweza trust, wase wenye unajua ni family, wenye unajua watakufa na wewe through thick and thin, utashangaa sana wakikuacha mtaani. Wakuacha mtaani hata waanze kusupport mtu mwingine na wakuachilie.
Shutterstock Music.
Hiyo happen. Ama hao ndo watatafuta downfall yako, na wewe ndo umekuwa ukiwainua, wewe ndo umekuwa ukiwasaidia, wewe ndo umekuwa ukifanya nini. Hao ndo watatafuta venye wewe utaanguka.
Shutterstock Music.
Imagine watakuwa wanaweza kuharibia job, eh? Wanaweza kuharibia hustle yako, wanaweza enda kudanganya kwa makarau venye huyu mtoi alifanya, akaenda kadanganya fadhake. Hizi vitu happen, na binadamu ni binadamu. I choose to trust you, but sasa wewe ndo utaamua venye utatreat trust yangu man. Sad but true. Sad but true. Kikulacho ki nguoni mwako. Haikuangi mse mwenye ako huko ndo anakuchomea. Haikuangi mse mwenye ako huko ndo anakuchomea, anatafuta venye utaanguka.
Shutterstock Music.
Ni mse ako hapo na wewe, anacheka na wewe, anakula na wewe, anabonga na wewe, anajua your intimate thoughts, your intimate secrets. Huo ndo mse atakuchimba. Atatumia thoughts zako, atatumia secrets zako kuchimba.
Shutterstock Music.
Atatumia kitu yenye anajua ni weakness yako kukuangusha. For what? Binadamu, binadamu. Kikulacho ki nguoni mwako. Kama story ya football yenye nimewashow, tunangoja kuona venye itaisha. Juu sasa hiyo ni drama gani? Kuna ukweli ya juu, kuna ukweli ya kujaribu kuspoilia players wengine, kuna ukweli ya kuzika wanyama chini ya stadi, kuna ukweli ya blackmail.
Shutterstock Music.
Maze, yani ni kama movie maze. Lakini kitu sad ni bro, mzaliwa na mama mmoja, mnafanana hata,
Shutterstock Music.
alafu mnachomeana maze juu ya do. Do yenye mnaweza enjoy tu poa kama family, lakini juu ya kuwa na ulafi unataka zaidi, na si hata do yako.
Shutterstock Music.
Ni sad. Ni sad sana. Ni sad sana venye huyu mtu alifanyia fadhali. Ni sad sana venye wasee huchimbiana na si ni mabeste. Si ni blood, si ni mabro, si ni masi, si ni beste beste. Lakini bado tunachimbiana. Sad but true maze. Kikulacho ki nguoni mwako. So advice yangu nini? Cheki watu wenye wako karibu na wewe. Cheki watu wenye wako around you.
Shutterstock Music.
Unawaamini, wanakuamini. Kuna hiyo trust. Eh? Ni watu wa kufa kupona. It's up to you. It's up to you kujua watu wenye wanakusurround.
Shutterstock Music.
Juu msee atatoka huko hivyo kukuja kukuchomea. Watakuchomea kwa hapo. Ama vipi? Mazee, acha nikapige shower, nianze siku, na nyinyi pia nawatakia siku njema.
Mbarikiwe, God our protect na to spread positivity all around us. Ama vipi? To make the society a better place. Positivity
Shutterstock Music.
always. Peace.